Kumekucha, kumekucha, nyia nyumbu. Mnalala lala kama mizoga. Eh? Yaani mpaka sasa hivi yaani nyinyi mgojepo. Naona mnijuapo vizuri sasa. Hivi nimeamka na nguvu leo. Yaani nimeamka mdomo unaniwashapo. Yaani na gubu limenijaeko humu kwenye kifua. Yaani hey, naomba muamkepo. We nyie. Wacha we. Yaani mlivyojikusanyapo wenyewe utafikiri ndizi zipo kwenye mkungu. Eh? Yaani hata manyumbu menyewe waga ni majinga, lakini uwezo ukakuta amekusanyiko hivi. Kijinga jinga tu asubuhi hivi. Eh? Yaani mnajua kabisa kwamba humu ndani kuna mama mkwe. Eh? Mama mkwe kabisa yani tena mama wa mumewe. Eh? Nimekuja hapa natakiwa asubuhi tu niamshepo na kachai na kanini nila nishibe kwa umri wangu. Lakini naamkepo nakutana tu na bure. Yaani yamte. Ya hakuna lolote mtu amelareko tu. Eh? Hivi mnanitakiako nini mimi? Jamani jamani we mama, ewe ni kibelenge. Yaani mimi ananitaga jenereta mwanao, ila wewe ni king'ola cha kiwandani. Yaani asubuhi tu yani papo watu hata vichwa vya kasa. Umeshavurumka vuru, umeingia ndani utafikiri nyumba leo tupotea kwao. Yaani vuru mbio mbio tu unaanza tena kutupigia makelele. Jamani wewe, sasa heshima gani ya kuingia kwenye chumba cha mwanao tena ana mke vurugu vurugu unafumbagira tu unaingia. Jamani.
Umeona eh? Sasa hiki ndo ambacho unanifanyaga wewe kila asubuhi. Yaani unanilipua ubongo, yaani ndo kwanza naamka, kichwa kikae sawa. Ushaanza kunifyatulia maneno generator hapo kelele, yaani unanivuruga. Hiki ndo unachonipaga wewe. Na nashukuru Mungu leo hii umeipata pata fresh. Yani kimekulamba na wewe. Yani kinavyonilambaga kila siku na wewe leo kimekulamba. Yani umeonja yani nusu ya mvurumo wa akili, ule mtetemo wa ubongo. Yani asubuhi tu hujawaza hiki tayari ushakula palangato hili mparangano huu. Yani hapo mimi nimefurahi sana.
Kwa hiyo wewe umefurahi eh? Yaani ndio maana usemaji lolote. Yaani wewe upogo tu hivi utafikiri bumunda umekaa tu na kiduku chako hicho. Eh? Yaani unafurahi mamako anavyoniletea kero na vurugu, eh? Na mvuvuvu na mchanganyiko wa akili. Yaani ubongo wangu unavurugia. Wewe unaona sawa tu. Eh? Yaani umetulia tu. Eh? Wewe mkebe, emgeuza komwe huku. Hatujamalizana mimi na wewe. Achana na dagaa hiyo, dili na hii kambale hapa. Eh? Kwanza umeniita mimi kiberenge, kiberenge baba yako. Alafu kingine hivi ninavyoongea hapa litakiwa tu ushanua komwe lako, umekwenda kule jikoni, uende unipikia chochote kitu. Baada ya hapo ufanye usafi kwenye hii nyumba, uhakikishe unapiga deki, unahakikisha mambo yanakaepo sawa kama mama mwenye nyumba sasa. Maana naanza kufundisha majukumu yako, sijui mama yako, sijui na wewe ndo yale yale tu, akili zenu zile zile tu, changanyikeni. Umekaepo tu hapo, unawekeza tu komwe lako, unategemea kwa nini? Nyumba iko hovyo tena sasa, tena achana na hiyo swala la mimi kupatepo chochote asubuhi. Yaani natakiwa kuanzia tu saa 12 niwe napoza katumbo kangu na chai ya moto. Maisha mororo. Lakini na mkepo tunaanza kupigia po kelele mtu mzima. Yaani bora yule baba mtu, lakini huu mtambo huu. Hivi mama we una siku hii umekuja jana, lakini sasa leo asubuhi tu ushaanza varangati. Eh? Unataka chai sijui ya saa 12. Kwani unashindwa nini kuamka ukapika? Eh? Wewe kwanza hiyo ratiba sisi hatuna. Ratiba sijui ya kula sijui asubuhi, hatuna maisha hayo. Labda hujaongea vizuri na mwanao akakueleza maisha hapa tunaishije. Sawa mama eh? Wewe kibwengo, usitakepo mimi kunivurugepo. Sitaki kujua sijui maisha yenu yanaendaye. Mimi najali maisha yangu hapa nimekujepo, mnijali. Maana mimi ndo natakiwa nitoeko baraka hapa, muishiko vizuri. Baadaye uwe mpole, uwe karibu na mimi, lakini wewe ndo kwanza huko tu kama kinyamkera tu, huko tu unapingana pingana. Wewe sikiepo. Nenda kaniandalie chai. Mimi sasa hivi natakepo chai. Mambo sio ya maisha yenu, mimi sijuiko. Nimekuja hapa kula maisha yangu kwa mwanangu. Maswala kusemeko sijui oh, sijui nini, mimi sitakagi kuelewa. Hivyo utajueko wenyewe. Naomba unyanyue komwe lako kwenda kule jikoni niandalie chochote.
Ila kweli Chiku, kwa hali ya kawaida sasa hivi ni saa 5. Umeona? Kwa hiyo wewe kama mtoto wa kike litakiwa asubuhi. Sasa usafi unafanya saa ngapi? Yaani acha tu na mambo ya chai saa 12. Sasa hivi wewe tuko tu na wewe, ni mwanaume amelala na wewe uko hapo komwe na wewe hapo mbele mbele. Wewe kweli hapo ni makosa ni ya kwako, unatakiwa ujishtukie na utakiwa uamke hapa uende ukafanye mazingira yawe mazuri kama mwanamke wa hii nyumba.
Ya halabi huyu mtoto. Yaani weye juzi tu nimetoka kukusema, eh? Nimetoka kusema kwamba vinguo unavyovivaa hivyo ujistili. Ndio maana watu wanakuambia oh, umepigwa pasi sijui nini umenyooka, eh? Na umerudia tena. Alafu kama kawaida yako unakuja hapa unaniomba hela, alafu unapotelea kusikojulikana huko, unarudi tu kulialia huko, oh, nimefanyaje kweli? Bana dada, na wewe umeshaanza, yani ushaanza kupayuza. Na ukianza kuongea utafikiri zile speaker za stesheni zinazosemaga oh, treni hii inaenda huku inaenda huku. Bwana, mimi ninavyovaa mimi maisha ni ya kwangu, style ni ya kwangu ya kijenzi, ya kisasa, sio wewe uliokaa unavaa kama mizimu. Niache, tushaongea jana ni hivyo. Wewe ni wewe, mimi ni mimi. Ya halabi we mtoto weye. Haya sawa, maisha ya kwako ni ya kwako na ya kwangu ni ya kwangu. Haya sasa, kwa nini waje hapa dukani kwangu wakuja kuombeleza ombeleza hela uende huko? Kama una maisha yako mwenyewe, si utafute hela zako mwenyewe? Kutwa tukiguna njia kutambugila tambugila mdomo huo, tukikuelekeza wakubwa zako, mara wewe maisha yako ya nini? Nenda kakae kwako sasa na uanze kutafuta hela zako mwenyewe. Umeshaanza. Yaani hao ni masimango, ni masimango. Mimi ni mdogo wako. Ukumbuke vitu vingine. Sio tunaanza kunisimanga. Unanisima mtu kama hutaki kunipa hiyo hela, kama hutaki nikae kwako, si bora tu niambie direct. So tunaanza sijui oh, nini? Ah, mimi sipendi kabisa maneno haya. Sipendi kabisa, sipendi. Kefu. Yaani hapo akili yako ishakutoka. Ona macho alivyo sura imekutelemka ya aibu. Haya nakuchana live. Sitaki ukae kwangu na sitaki uniombe hela. Tuone sasa utamua nini? Wewe unajikuta sijiona kusimanga. Ah, ndo nishakwambia, nishakuchana. Haya, unaamua nini sasa? Ah, bwana dada, sina la kuamua, siondoki kwako. Na hela nitakuomba. Ndo nishaamua hivyo sasa. Kama unafikiri labda nitafanya lolote labda utanikomoa, hapa komoleki mtu. We ni dada yangu na sina kwingine. Mimi msalaba wako. Ndo nimemaliza mie. Mwangalie vile sura ilivyomtelemka utafikiri lami mpya. Haya sasa, na kile kiburi chako kiko wapi? Cha kusema sijui oh, maisha yako Gen Z sijui ya nini. Hiyo Gen Z nini kwanza weye? Hicho vivyo nguo zako hizo. Sasa iko hivi. Leo sikupi hela yoyote, sikupi chochote mpaka wewe ndo kabadilishe nguo, uvae nguo za stara za kujisitiri. Ndo uje hapa ndo nikupatie hiyo hela unaoitaka wewe. Ambao kila siku kuta tu kuniomba. Wataki kufanya kazi, wataki kukaa kaa tu. Kuamka asubuhi kuguna njia. Vigimbi vyako nje nje na visketi vyenyewe utafikiri vinguo vya wanafunzi wa shule ya msingi. Ndio hivyo, leo sikupatii chochote mpaka wewe ndo kabadilishe muonekano wako. Hayo sasa mashali tunaoniwekea kama vile niko kwenye kambi ya JKT. Ah, dada yangu bwana, mimi kuna muda mwingine wanikela mimi, wanifanya maisha yangu yanakuwa magumu. Sasa niende nikabadilisha. Ila nitafanyaje sasa? Ndio hivyo maisha ya manyanyaso. Nipo kwako. Na ni hapa nipo kwenye biashara yako. Si hamna shida, nenda kubadilisha. Ulizike sasa. Dada gani unakuwa na roho hivyo, roho ngumu, roho kama vile sijui kokoto. Yaani mimi wanikela mie.
Gubu